We can do this particular service.
Magonjwa ya mifupa kwa miaka na mikaka hayajachukuliwa na jamii kwa zingatio kubwa kama magonjwa mengine. Mwanahabari wa kituo cha habari cha Sauti ya Amerika Juma Majanga ameandaa makala yafuatayo jijini Nairobi kuangazia panda shuka za wagonjwa na hatua ambazo zimepigwa kimatibabu.
Katika mtaa wa Mwihoko viungani mwa jiji la Nairobi, Nancy Irungu anaendeleza shughuli zake za nyumbani bila matatizo, jambo ambalo anasema hangeliweza hapo mbeleni alipougua ugonjwa wa yabisi iliyopooza baadhi ya viungo vyake vya mwili. Mamake Irungu pamoja na mumewe pia hawakusazwa na maradhi hayo. Baada ya miezi kadhaa ya matibabu, mama huyu wa watoto watano ambaye pia ni kuhani wa kanisa la Anglikana anasema sasa anaweza kurejelea shughuli zake kama kawaida.
Sikuwa naweza kuvua nguo, sikuwa naweza kuchukua kitu mzito kwa na vidole, kuamka mapema, sikuwa na kuamka mapema, nikienda kuenda navaa gloves juu ya baridi huku. Sa na mambo mengine ya sisi wakina mama tunafanya ya nyumbani sikuwa naweza.
Daktari aliyemhudumia Irungu pamoja na jamaa zake ni Profesa Omondi Oyo, mtaalamu wa rheumatolojia katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Anasema mabadiliko katika mtindo wa maisha imechangia kuongezeka kwa magonjwa ya rheumatolojia barani Afrika.
Imeongezeka sana kwa sababu watu wanakula nyama nyingi, wanakunywa juice zile za zimetoka kwa zimetengenezwa kwa factory nyingi. Unajua hiyo juice kuna fructose inawekwa hapo ndani na inafanya watu wanakuwa na uric acid nyingi. Watu hawafanyi mazoezi ya kutosha, watu hawatembei. Unajua siku hizi mtu kutoka hapa na pale, mtu anaingia Uber au hizi pikipiki. Watu hawataki kutembea, hawataki kufanya exercise. Na pia hata wale watu wanapanga miji hawaweki mahali ya watu kufanya exercise. Zile viwanja vya zamani tulikuwa tunafanya nayo exercise hakuna. Wale wanatengeneza barabara, hakuna mahali ya watu kutembea.
Kwa kawaida, magonjwa ya rheumatolojia yamekuwa yakihusishwa na watu wenye umri mkubwa na hajakuwa tatizo kubwa katika bara la Afrika. Ila sasa wataalamu wanasema mwenendo huo umekuwa ukibadilika huku visa vikiongezeka na kuathiri wakubwa kwa wadogo, hivyo kuhatarisha maisha ya wengi.
Na unajua gout huwa inakuja na pamoja na ugonjwa ya blood pressure au ya mafuta kuwa mingi kwa mwili na pia ugonjwa ya sukari. Na hizo zinaharibu figo, zinaharibu roho na inaweza kufanya mtu apate stroke kwa kichwa. Anapata stroke. Na unajua ukishapata hizo afya yako iko hatarini.
Hata hivyo, Profesa Oyo anasema kuna tiba.
Tiba ya kwanza ni mtu kuwa na nidhamu kwa mambo ya chakula, kwa mambo ya mazoezi na pia kuna madawa.
Wakenya wanajulikana kwa kupenda kujiburudisha kwenye machoma na vinywaji wakati wa sherehe. Na huku shamra shamra za Krismasi zikianza kubisha hodi, wataalamu wa afya wanatoa wito kwa kuzingatia nidhamu ya mulo na kufanya mazoezi pasavyo ili kuepuka magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha.